Mkaa wa 150,000. Sio kama unanielewa. Muuza chipsi ambaye alikuwa anatumia mkaa wa milioni kwa mwezi, akitumia Alkachako ni mara 6 zaidi, kwa sababu unadumu kwa muda mrefu bila kuisha. Kwa hiyo atatumia mkaa wa 150,000 badala ya kutumia mkaa wa milioni. Tutakuwa tumeokoa hela za muuza chipsi, tutakuwa tumeokoa hela za mama ntilie anayeuza chakula, tutakuwa tumeokoa hela za watu wenye mahoteli na sehemu zingine tofauti tofauti. Alkachako ndio mkombozi wao ya ufugaji pia.
Labda mama ntilie hapo, inawezekana pia vipi atoe fedha zake kwa walinzi kati ya hao ambao wanakuwa wanatumia sana fursa ambazo zinatolewa na mambo ya
Sisi tunauza mkaa. Sisi tumetangaza faida za huu mkaa Alkachako. Jukumu la mama ntilie, jukumu la mwenye hoteli ni kuona hii fursa na kuitumia bila kujali au watu maarufu. Wapo ambao sio maarufu lakini mama ntilie pia. Kutumia mkaa huu itamsaidia maharage ambayo angetumia mkaa wa 6,000 kuyapika, atumie mkaa wa buku kuyapika. Nadhani mnaona utofauti jinsi ulivyo. Kwa mama ntilie yoyote atakuwa ameokoa hela yake mara 6 ya matumizi ambayo angeyatumia kawaida akitumia Alkachako. Kwa hiyo ni fursa ya wazi kwa wafanyabiashara, lakini ni fursa ya wazi kwa watu ambao wanataka kwenda kuwauzia. Kuna wafanyabiashara wanaenda kuwauzia wafanyabiashara wenzao. Ukifanya biashara ya Alkachako unapata faida, lakini pia unakuwa umeiokoa dunia kwa kutumia nishati salama. Mkaa ambao hauna vumbi, hauna cheche, hauna aina yoyote ya uchafuzi wa mazingira. Alkachako. Yeah.
Kwa sasa tumeona watu wamebadilika kwenye matumizi ya nishati, wanatumia gesi.
Yeah.
Sasa na mpaka wameamua kutumia gesi, maana yake kuna uharaka ambao wanakuwa wanaupata, wana uwezo wa kuongeza spidi au kupunguza.
Yeah.
Sasa kwenye swala la kutumia mkaa, sasa ili kuweza kuwavuta zaidi, unawahakikishaje kwenye swala zima la wao kuweza kupika chakula kwa wakati ambao wanakuwa wanataka kupata chakula chao?
Nimekwambia centigrade inayo push Alkachako, ule moto, ule umoto wake ni mara 6 ya mkaa wa kawaida. Kwa mtu anayepika kwa gesi na mtu anayepika na Alkachako ni mtakuja kutofautiana wapi? Unajua, kwenye gharama. Unajua bei ya gesi, lakini ni nishati salama. Kwa tunashauri watu watumie nishati salama, lakini bei ya gesi mnaijua. Alkachako ni 15,000, unapata pisi zako 36. Pisi mbili unazivunja vunja, unajaza, zinapika kutwa nzima. Iwashe gesi kutwa nzima, afu utakuja tukutane hapa kwenye mambo ya gharama. Sijui kama unanielewa. So kwenye pisi 36 kwa siku unaweza ukaamua bana, navunja pisi zangu 5, zitapika maharage, zikimaliza zinapika chai, zinapika, zinasonga ugali, na zinapika wali wa usiku. Ngoma imenyanyuka hiyo. Alkachako. Yaani hatari. Ni hatari kwa kweli. Uhifadhi sehemu salama, sehemu ambapo hauta haribika kwa kumwagiwa maji, kuloana, kunyeshewa na mvua. Maana mtu hivi ukiuacha kwenye mvua vipi? Hivi kwa nini uache mkaa kwenye mvua? Unajua mtu anaweza kuuliza tu vipi ukiuacha kwenye mvua? Kwa nini uache mkaa kwenye mvua? Na sisi tumeupaki vizuri kwa lengo la kwamba unaenda unatoa pisi zako and then unapika, ukimaliza unafunga box lako vizuri, maisha mengine yanaendelea.
Lakini pia vipi kuhusiana na swala la kiwango cha uchumi wa Tanzania, kwa sababu bidhaa inapokuwa inazalishwa lazima uangalie na kiwango cha matumizi ya pesa kwa Watanzania wenyewe.
Pia Baba Levo,
Sasa ukiangalia kwa bei ambayo imewekwa, kwa baadhi ya watu wengine huenda ikawa ni sahihi au ni ndogo, lakini kuna huenda wakazi wengine ambao ni Watanzania wanaona kama ni kiwango kikubwa. Je, umejipangeje kwenye swala zima la kuweza kutengeneza product ambazo labda pia zitaendana na viwango vya maisha ya watumiaji especially wa Tanzania?
Kwa sasa Alkachako inauzwa kwenye package hii ya piece 36 ambayo ni kilo 10. Sasa kuna mtu sasa nataka alkachako kilo 1, kilo ngapi? Kwa sasa hivi tuna kilo 10. Na kilo 10 ukizungumzia gharama za Watanzania wanatumia, sisi tumeipunguza gharama mara 6. Kwa yule mama ntilie ambaye alikuwa anatumia mkaa wa 60,000, tafsiri yake atatumia mkaa wa 10,000 tu, na tutakuwa tumeokoa hiyo hela ambayo ulikuwa unasema kama gharama na kila kitu, tutakuwa tumeokoa hela yake. Atumia alkachako atakuja kunishukuru. Ni mkaa ambao umetengenezwa katika mfumo wa kuangalia uchumi wa Watanzania, uchumi wa wananchi ambao wametuzunguka, ili aweze kutumia mkaa kidogo kwa masaa mengi na kupika vitu vingi. Yeah.
Baba Levo, kwanza nikupongeze kwa namna ambavyo umekuwa ukiamini na kutoka Marekani, lengo la kuita hiyo kampuni ya mkaa pia.
Yeah.
Kwa hiyo moja ya kuonyesha namna gani ambavyo una influence kubwa kwenye jamii.
Yeah.
Lakini japo wakati ulikuwepo Marekani, sikukuona kabisa kwenye masuala hayo ulivyotoka kule. Kwa faida tu ya Watanzania, nataka utuelezee baadhi ya exposure ambayo umeiona kule baada ya kurudi, labda watapata nafasi yoyote ya
Yeah. Ni kweli unachokizungumza. Kwanza mimi nashukuru sana kwa namna ambavyo makampuni yanazidi kuniamini na hata vijana ambao nimewafundisha kazi wanapata na wenyewe wanafuata nyayo zangu, wanaaminiwa. Sasa hivi nawafundisha kwamba kuna sehemu utavua shati, sehemu usivue, sababu unaharibu. Kuna sehemu ukivua shati unaharibu. Sababu sasa waliona Baba Levo akivua shati anapata makampuni na wenyewe wanavua shati popote. Sasa hii sio nzuri. Au sio bwana? Hii sio nzuri. Kuna sehemu watulie. Nimeenda Marekani nilitulia kama mligundua. Marekani ni ndoto ya vijana wengi sana wanataka kwenda Marekani. Na mimi nilienda nikachunguza ni kikwazo gani ambacho kinawakuta Watanzania wanapokuwa wanataka kwenda Marekani. Moja ilikuwa ni namna ambavyo upatikanaji wa visa hapo kwenye ubalozi wa Marekani Tanzania. Nikagundua makosa makubwa yanayofanywa na vijana wengi au watu wengi wanaosafiri kwenda nje. Cha kwanza ni namna ambavyo fomu inajazwa, yeye anakuwa hajui ni nini kimejazwa ndani ya fomu. Kwa akifika ubalozi wa Marekani anaulizwa maswali ambayo yako kwenye fomu, afu yeye anashindwa kuyajibu. Kwa hiyo inaonekana kabisa hajui anachokitaka. Lakini cha pili, pale kwenye visa usmart. Huwezi kwenda pale umevaa tu ovyo ovyo na nini, unajikuta vitu vingi vitaweza kukunasia pale. Muonekano, lazima uende kama unaomba kazi. Ile ni nchi namba 1 duniani. Lazima uende msafi, vaa suti yako, vaa suruali yako kitambaa, vaa vizuri, vaa kanzu yako smart, nenda pale kaongee nao. Lakini cha tatu, jazba. Watanzania wengi wakifika pale, wakati wanaongea na yule kansela, mtu ambaye anakuhoji, wanakuwa na jazba. Mbona nyinyi hatuwaulizi hivi? Helelelele. Sasa nyinyi ni Tanzania, hapa ni nchi dunia ya tatu, unaenda dunia ya kwanza, maswali hayawezi kufanana. Alkachako. Hayawezi kufanana. Lakini cha tatu ambacho kinawanyima Watanzania wengi visa wakienda ubalozi wa Marekani, uongo. Yaani anaenda pale kuwadanganya eti. Anaenda kuwadanganya pale, anawaambia vitu vya uongo. Sasa wale ukiongea uongo, wao pale wana mitambo yao, wakiingiza tu details zote zinashuka.